Hivi karibuni kumeendelea kujitokeza ajali zilizosababisha vifo na majeruhi kwa baadhi ya Watanzania wenzetu. Uchunguzi unapofanyika, ushahidi unaonyesha na unadhihirisha wazi kuwa kilichosababisha ajali hizo ni uzembe wa madereva waliokuwa waendesha vyombo hivyo vya moto vilivyohusika kwenye ajali. Uzembe huo ni pamoja na mwendo kasi, kuyapita magari mengine sehemu ambayo imekatazwa au maeneo ambayo alama za barabarani na ishara za barabarani zimekataza, mfano kwenye kona na kwenye mwinuko ambapo dereva hawezi kuona gari linalokuja mbele yake. Pamoja na uzembe huo unaofanywa na baadhi ya madereva, kumekuwepo na maneno ya kuiaminisha jamii kwamba inapofika mwisho wa mwaka ajali zinaongezeka, jambo ambalo sio sahihi. Kufika mwisho wa mwaka hakubadili sheria za usalama barabarani wala alama za barabarani au zile za makatazo au zile ishara za barabarani. Kinachobadilika ni tabia ya baadhi ya madereva wasiotaka kufuata sheria za usalama barabarani na kufuata alama za makatazo na zile ishara za barabarani, na matokeo yake wanasababisha ajali. Jeshi la Polisi lingependa kusisitiza sote ambao ni watumiaji wa barabara, tukiwepo watembea kwa miguu, waendesha mkokoteni, waendesha baiskeli, waendesha vyombo vya moto, tuzingatie sheria za usalama barabarani na tuache kufuata sheria hizo pale tu tunapomuona askari barabarani. Pia tuonyane pale mmoja wetu anapokiuka sheria hizo, kwani tukifanya hivyo tutaweza kuepusha ajali ambazo zinaepukika. Wamiliki wa magari watoe elimu na maonyo kwa madereva wao wakati na baada ya safari. Kwa upande wa magari ya serikali, viongozi wawaonye madereva pale wanapokiuka sheria za usalama barabarani. Aidha, pamoja na elimu inayoendelea kutolewa, Jeshi la Polisi litaendelea kuchukua hatua kwa kuwafikisha mahakamani na kuwafutia leseni madereva wanaoendesha vyombo vya moto kwa njia hatarishi kama ilivyoelezwa hapo juu.